Kama unavyoangalia sasa hivi na ilivyokuwa mwanzo ni hivi, sasa hivi iko hivi. Tumeelewa? Hiyo ni katika upande wa nini? Katika upande wa looks, si ndio? Hii ni upande wa hiyo sehemu. Basi tuna katika upande mwingine, upande mwingine tunaita, sorry, okay, continue. Upande mwingine unaitwa adjustment. Hapa kwenye upande wa adjustment, ikumbuke tuna edit hiyo picha. Kwenye upande wa adjustment kitu kinaitwa texture. Hiki kinachoitwa texture hapa chini, sorry, hiki hapa, hii texture kazi yake kubwa ni nini? Una zoom picha hivi, ikisha zoom picha hivi, hii texture inafuta huu ukungu. Unaweza ukafuta ukungu ambao unakuwa unaona kwa uso unakuwa unabaki smooth. Unaweza ukabaki hivi au ukaufanye hivi, tumeelewa? Kwa mimi katika upande huu wa kuedit, make sure wewe una balance ndio unavyotaka picha yako iwe. Mfano mimi balance kidogo, nime smooth kidogo, and then kuna kitu kinaitwa clarity ama clarity. Hiki kinachoitwa clarity nikishakigusa, let's say nikigusa hivi automatically nitapunguza kama hivyo unavyoiona, si ndio? Again kuna kitu inaitwa sharpen. Hapa ni ndio unavyokuwa unataka picha yako iwe. Kuna kitu inaitwa reduce luminance noise, zile noise ambazo utakuwa reduce au uka reduce color like this one. Kuna kitu kinaitwa daze. Hii daze ni kupata ule uhalisia wa ngozi. Ngozi inakuwa sio nyeupe sana, inakuwa ni nyekundu kidogo kwa rangi. So kwa hiyo unakuwa una edit picha kwa mfumo huo. Kuna kitu kinaitwa grain. Hiki grain ni mfano pale unataka nyuma kuwepo kuna vidude, mfano upele, picha, unaona picha inakuwa kama hivyo, unaona hata ukizoom hata utasema ah, hii picha ilikuwa kama vile ipigwa kwa mbali kama portrait, kitu kama hicho. Hiyo ndio upande mwingine. Kwa hiyo unakuwa umeseti hivyo, lakini haishii hapo, kuna kupunguza kidogo ni okay. Kuna kitu kinaitwa fade. Hii fade ni kama kamwanga fulani hivi unakuwa unakuongezea, then kitu kinaitwa exposure ambacho chenyewe kazi yake kubwa ni kufanya picha ing'ae zaidi ama ising'ae zaidi. Kwa hiyo unabidi uchague, ila mimi hii situmiagi sana, naachaga ilivyo, kwa sababu kama picha imepigwa mchana picha itabaki hivyo. Kuna kitu kinaitwa contrast. Contrast yenyewe kazi yake kubwa huwa ni kubadilisha ngozi ama kubadilisha nguo ambayo utakuwa umeivaa ing'ae zaidi. Kama ni njano, basi inakuwa ina mwangazo ama inakuwa imeng'aa zaidi. Mfano ukigusa hapa unaiongeza kidogo mpaka 10 tu inatosha. Again, kuna kitu kinaitwa highlight. Highlight ni kufanya kitu ambacho kama ni cheupe kiweze kung'aa.